Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Mtalis. Tunaendelea na somo letu la Kiswahili kwa darasa la sita, na mada ambayo tutakuwa tunaizungumzia katika kipindi chetu ni mada ya 20, na mada yenyewe ni kusoma kwa ufasaha. Kwa hiyo tumejifunza sana kwenye madarasa yaliyopita huko, lakini sasa mada hii inajaribu tu kutupanulia wigo mpana ili tuweze kusoma kwa haraka lakini pia kwa ufasaha. Unaweza ukapewa habari sio unasoma mpaka watu wengine wanasinzia kabisa. Unasoma kwenye namna ambayo hata wasikilizaji wako watakaokuwa wanasikiliza wanaburudika kabisa. Utangulizi. Katika mada hii utajifunza kusoma kwa kasi na kwa usahihi kwa kuzingatia alama za uandishi. Kwa maana hapo utaanza kusoma kidogo kwa kasi, lakini si kwa kasi tu, pia huo unasoma kwa usahihi huku ukizingatia alama mbalimbali za uandishi kama vile nukta, mkato, nukta pacha, alama ya kuuliza, mshangao na kadhalika. Lakini jambo la pili, utajifunza mbinu za kusoma kwa kasi na kwa usahihi, kwamba hapa mbinu mbalimbali ambazo zinaweza kukusaidia wewe ukasoma kwa haraka na kwa usahihi pia. Je, ushawahi kumsikiliza mtu akisoma kitabu au habari yoyote? Je, ulivutiwa na usomaji wake? Kwa nini? Kwamba kama ushawahi kumsikiliza mtu anasoma habari au anasimulia tukio fulani, tena hapa sio kusimulia, maana yake anasoma mada au habari ambayo anazungumzia tukio fulani. Je, ushawahi kumsikia? Na kama ushawahi kumsikia, je, ulivutiwa na usomaji wake au hukuvutiwa nao? Kama hukuvutiwa nao, sema kwa nini hukuvutiwa nao. Labda alikuwa anapozesha au alikuwa anakosea kosea sana, au alikuwa anasoma kidogo kidogo, hakuwa anasoma kwa sauti. Na kama alikuwa anasoma ulivutiwa naye, utasema kwa nini alikuwa amekuvutia wakati anasoma. Kusoma kwa ufasaha. Tunaposema kusoma kwa ufasaha ni hali ya kusoma bila kukosea. Unaposema kusoma kwa ufasaha, unasoma vizuri kabisa, unayatamka maneno vizuri kabisa, lakini pia hauharakishi na wala hausomi kidogo kidogo, yani upo katikati. Huko ndo kusoma kwa ufasaha. Hakuna makosa mengi ambayo unayafanya. Huko ndo kusoma kwa ufasaha. Ukitaka usome kwa ufasaha ni muhimu sana uzielewe herufi kwa umakini. Kwa lazima uweze kuzielewa vizuri herufi, hii itakusaidia wewe kusoma kwa ufasaha kabisa. Baada ya hapo tunakuja kwenye mbinu za kusoma kwa ufasaha na kwa usahihi. Kwamba ili uweze kusoma kwa ufasaha na usahihi, vitu gani ambavyo unapaswa uvizingatie? Jambo la kwanza ni umakini. Uwe makini mno kwa kufahamu kila herufi. Hata kabla hujaitaja unaiona moja kwa moja. Kwa mfano tena hapa itakusaidia umakini huu. Ukishajua maneno tu unajua tu ile umaskini, sio umasikini, wakati ushalijua hilo neno ni umaskini. Kwa hiyo sio unasoma herufi moja moja, na hii inaenda sana kwenye umakini. Lakini jambo lingine, usiwe na haraka sana. Ukiharakisha sana unawezekana usisome kwa ufasaha na usisome kwa usahihi pia. Jambo lingine, kutokosea kila muda. Kwa hiyo jitahidi sana usikosee kosee mara nyingi, kwa sababu ukikosea kosea mara nyingi itaonekana wewe hausomi kwa ufasaha. Na jambo la nne, matamshi sahihi ya maneno. Kwa hiyo lazima ujitahidi uhakikishe kwamba maneno utakayokuwa unayatamka basi unayatamka kwa usahihi kabisa. Na jambo la tano ni kuzingatia alama za uandishi. Kwa hiyo utakapokuwa unasoma ni vizuri kabisa ukawa unazingatia hizo alama za uandishi. Penye kituo kikuu basi usimame. Kwenye alama ya mshangao uonyeshe. Kama kuna alama ya kuuliza basi tuisikie hiyo, kama kweli hapo kuna alama ya uandishi. Ukifanya hivyo sasa, ukizingatia haya mambo, basi wewe utakuwa unasoma kwa ufasaha na kwa usahihi mkubwa mno. Je, umewahi kumuona mtu anasoma kwa haraka au kwa usahihi? Kwa ushawahi kumuona mtu anasoma kwa haraka na kwa usahihi? Ushawahi kumuona? Kuna viongozi wengi naona wanasoma kabisa hotuba, wanasoma risala, hujawahi kuhudhuria hata shule yoyote, mahafali. Je, hujawahi kumuona huyo mtu alikuwa anasoma kwa haraka na kwa usahihi? Na kwa nini unasema alikuwa anasoma kwa uharaka na kwa usahihi? Lazima atakuwa alikuwa anazingatia haya mambo ambayo tulishadokeza hapo. Baada ya hapo, tafuta habari yoyote ya Kiswahili kisha fanya mazoezi ya kusoma kwa haraka na kwa usahihi. Hili ni zoezi la vitendo. Kwa maana wewe jaribu tu kuchukua habari yoyote, uwe unajitahidi kuzingatia yale mambo ili ujiandae Au uweze kufanya mazoezi kila siku kila siku, unaweza ukasoma tu kwa haraka au unaweza ukasoma tu kwa usahihi na kwa ufasaha zaidi. Huo ndo mwisho wa kipindi chetu. Asante sana kwa kunisikiliza.
Napenda kuwakaribisha kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya WhatsApp ambayo ni 0717 52 48 94. Lakini pia tuna barua pepe ambayo pia mnaweza mkatupata ambayo ni info@edukea.co.tz kwa kutuma majibu, lakini pia mirejesho mbalimbali kuhusu kipindi husika na maoni yako. Asante.